Tunaarifiwa kwamba seneta maalum Gloria Orwoba amefurushwa katika bunge la Senate hii leo na kuagizwa kutohudhuria vikao vya bunge la Senate kwa siku 79 na kurejea tena tarehe 1 mwezi Mei mwaka huu. Seneta huyo sasa hataruhusiwa kuingia katika majengo ya bunge kwa muda huo wote, huku akikosa marupurupu ya wabunge ya kuwa kwenye vikao na kamati za bunge. Juhudi za Orwoba za kuzuia kutimuliwa kwake ziligonga mwamba Januari 15 mwaka huu, mahakama ikiagiza kwamba alipuuza agizo la kuhudhuria vikao vya kamati ya nidhamu.
Applied in the year 2023 will therefore run from today, Wednesday, 12th February 2025, to Thursday, 1st May 2025.
As I proceed for my suspension, I do hope that those I have offended will find it in their hearts to forgive me, and that it was not my intention to put out and maybe put out the Senate to seem that I'm trying to ridicule this upper house. Thank you, Mr. Speaker.
Mara nyingine hata nikitetea vijana la kwamba vijana pia wanafanya makosa, na hii ni sara tosha ambayo leo tumeona ya kwamba seneta mteule Margaret Orwoba ametemuliwa, seneta mteule wa chama cha UDA, ya kwamba sisi kama vijana lazima tuwache ubinafsi na majivuno, ya kwamba ukisaidiwa na hizi vyama za kisiasa, jifunza ujue kanuni ya chama, ujue kanuni ya uongozi, pia ujue ni nini imekupeleka bungeni. Ni mambo ya fedhea wakati kijana ambaye amenominatiwa kama Senator Orwoba ya kwamba alikuwa anadai ya kwamba kuna watu katika kwenye chama cha UDA, samahani, alikuwa anadai ya kwamba kuna watu katika kwenye kamati ya seneti ambayo wanashirikiana ngono na baadhi ya viongozi wa seneti ama baadhi ya maseneti kule bungeni ili upewe nafasi ya kusafiri nje ya nchi ya Kenya. Na hii naweza sema kwamba ni ujinga. Wacha niweke ujinga kwa sababu sisi kama vijana tunasema kwamba inafaa tuchukue uongozi, lakini behaviors yetu inapita mpaka. Sijui kama mtu ambaye amenominatiwa ya kwamba iwapo mtu amekutongoza ili usafiri nje ya nje, unafaa ukuwe na evidence ya kutosha ya kwamba mjukuu alinitongoza ili nipewe nafasi ya kusafiri, na haya ndiyo nyaraka ambayo mjukuu alinitumia ili nikubali kushiriki na yeye ngono ili nipewe nafasi ya kusafiri, kwa sababu mambo ya kusafiri nilikuwa ameleta tata na ilikuwa ameleta vita kati ya Senator Orwoba na baadhi ya kamati ya seneti. So huyu mwanadada alikuwa ameenda na mjivuno, seneti akamuita katika kwenye kamati ya nidhamu, hakadinda kufika kwenye ile kamati ya nidhamu, na alidinda kwa sababu alikuwa anaamini kwamba maybe kuna boyfriend fulani ambaye atamsaidia katika kwenye chama chao ya UDA, na hakukuwa amejua kwamba hii sio mambo ya chama, hii ni mambo ya shughuli ya seneti maalum. Huwezi dai ya kwamba kuna watu wanashirikiana ama wanashiriki ngono na viongozi wenzao ili wapewe nafasi ya kusafiri nje ya nchi kwa shughuli ya maalum, ambapo kulingana mimi haileti picha nzuri kwetu kama vijana, kwa sababu huyu mwanadada kumejawa na kiburi sana. Hakuna jinsi nitaitwa kwenye kamati ya nidhamu, na tayari nimeshaibua mambo ya kwamba kuna watu ambao wananitongoza ili wanipee nafasi ya kusafiri. Nikaitwa na pia nikadinda kuenda. Vile vile sina nyaraka kamili ama evidence ya kutosha kwamba huyu ndio bwana ambaye alikuwa amenitongoza ili wanipee nafasi ya kusafiri nao katika kwenye shughuli maalum ya nje ya seneti. Na angekuwa mtu ambaye wako na akili ama hekima kidogo, angekubali kuenda kwenye kamati ya seneti, kwa sababu alikuwa amejawa na kiburi. Leo hii ametimuliwa, na ametimuliwa na seneti kwa sababu hakuna evidence ambayo alikuwa anadai ya kwamba kuna watu wanashiriki na wenzao katika kwenye ngono kwa seneti. Pili, seneta huyu alikuwa amejawa kiburi sana ya kwamba hakuna jinsi utachafua majina ya seneti ama ile kamati ya seneti wanashiriki ngono na viongozi wenzao, na hakika unajua kwamba hakuna, kwa sababu sympathy Maybe ulikuwa unatarajia kwamba wanakuonea kwamba we ni mlemavu ama wanakuonea kwamba wewe ni mchache ama wewe ni mdogo. La hasha. Lazima tukuwe na behaviors. Viongozi vijana, naomba ya kwamba huwa mimi nawapigania, hata mimi nataka kusimama mbunge mwaka 2027. Lakini lazima tukuwe na nidhamu. Ukichaguliwa ujue ya kwamba unawakilisha watu, unawakilisha wananchi. Pili, ukinominatiwa pia unawakilisha watu kwa sababu umenominatiwa kuwakilisha chama na viongozi. So lazima kuwe na nidhamu, lazima ujue kanuni ya bunge na lazima ujue kwamba mali sheria inafaa kukukuta. Seneta huyu alikosa katika kwenye kikao mengi. Hapo ndipo alijikuta katika kwenye migogoro kati yao na kamati ya nidhamu ya seneti. So leo hii ametimuliwa kwa sababu tabia yake. Ameanza kuomba msamaha kabla kumaliza ile nidhamu ambayo amepewa zaidi ya mwezi 4. Leo hii anaenda kukosa mshahara zaidi ya mwezi 4 kwa sababu hawezi lipwa, anafanyi kazi zaidi ya mwezi 4. Upewe ukatizwe shughuli yako ya maalum, maybe ulikuwa na deni ama umekuwa na loan mahali unafaa kulipa every month, kwa sababu kumbafu wako na ujinga wako sasa inakukosea, unakosa hela na malipo ya mshahara. Nataka kuambia vijana, lazima tukue makini sana wakati tumekuwa nominated ama tumechaguliwa. So long as tunapigania, tunashutumu wale viongozi ya kwamba wapendi vijana, lakini sisi pia vijana lazima tukue na nidhamu sana. Lazima tukue na nidhamu. Siwezi kuwa kama nimenominatiwa ama nimechaguliwa naanza kuchafua jina ya viongozi wengine kwa sababu kiburi ya kwamba niko na boyfriend kwa chama atanitetea ama niko na girlfriend kwa chama atanitetea ndiye alinileta. La hasha. Mambo kama haya lazima tutoe kabisa. Lazima tukue na watu ambao tuko na nidhamu zaidi. Nidhamu ni kitu ya muhimu kwa binadamu, nidhamu ni kitu ya muhimu kwa society, nidhamu ni kitu ya muhimu sana kwa jamii. So vijana, ninawaomba ya kwamba lazima tukue na nidhamu zaidi, tukue na hekima ya hali ya juu ya uongozi wa taifa. Hakuna jinsi utawakilisha watu kama we mwenyewe hauna nidhamu. So nidhamu litafanya kwanza ukuwe kiongozi. Kama huna nidhamu huwezi onekana kama kiongozi nzuri. So naomba vijana tukue na nidhamu. Tuko na watu kama kina Isaac Mwaura wamenominatiwa karibu mara 3 mara 4 na wako na nidhamu ya juu kwa sababu ni mtu akona uongozi ndani mwake. Unaona? Lazima tuwaige wale wako nominated. So mimi nataka kuambia vijana wale ambao wananominatiwa sasa, tafadhali tuige hata mfano ya gavana wa sahi wa Nairobi, Arthur Johnson Sakaja. Sakaja alikuwa amenominatiwa na chama cha TNA 2020, 2013, samahani. 2013 aliponominatiwa aliserve vizuri kama senator wa nominated na alikuwa na attend zile kamati zote za bunge la seneti na alikuwa anachangia na alikuwa anajua ile jambo ambalo inafaa kutekelezwa kwenye seneti. Pili, 2017 akachaguliwa Nairobi senator kwa sababu alikuwa ameshakomaa, amejua kanuni, amejua sheria na hata chama ameona kwamba huyu kijana tumenominate, lakini miaka 5 hakuna uongozi ndani wake, so anafaa kuchaguliwa rasmi kama seneta wa Nairobi. So mimi naomba vijana tujaribu kuiga hao viongozi kwa sababu wengi hao ndio wachache ambao ninawajua kwamba nidhamu yao iko juu sana. Isaac Mwaura alikuwa na nidhamu, Johnson Sakaja alikuwa na nidhamu. So tujaribu kuiga viongozi ambao wako na nidhamu, ili wakati umekuwa nominated jaribu kukua mfano bora, kielelezo, ili unapopewa nafasi ya kuongoza mambo ikuwe sawa na mambo ikuwe shwari kwa uongozi wako. So kama ni mara ya kwanza na kuomba nipe support, subscribe, like video, comment kwenye comment section. Ukienda pale kwa YouTube, tafadhali nakuomba nipe support pale, comment katika video zangu, like, share na Mungu atakubariki. So vijana, lazima tukue very careful na uongozi. So long as tunapigania haki yetu, lazima tuheshimu sheria na kanuni la bunge.